Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie kidogo.
Bwana poa.
Yeah.
Niambie mwanangu.
Kama kawaida habari.
Bwana shwari.
Yeah, safi kabisa.
Niambie vipi jana na leo?
Yeah. Jana na leo ni kuna tofauti kubwa sana. Yaani samawati wal ardhi. Yaani waliokuwepo jana ni watu wa chini, sasa ni watu wa juu zaidi. Na hii inaenda kujidhihirisha hata kwenye performance ambayo imeonekana jana kwenye timu yao ile ya wale Queens FC. Maana wanajimwamba fight, wanajiita Sunderland, mara Sanda, mara Simba. Wale ni Queens FC. Wameona wenyewe timu yao, na wengine ambao wale wa kweli wamesema kabisa kwamba sisi bwana tarehe 8 tuna kazi kubwa. Kiukweli nasema kwamba Young Africa inakwenda kisasa, na ndicho ambacho tulichokuwa tunakihitaji sisi wanachama wa Yanga. Sio wale walopokaji ovyo tu huko, wale wanachama kindakindaki wenye uchungu na Yanga yao. Ndio sisi. Yanga ni Watanzania wote, ila ukileta mambo yako ya ajabu wewe utakaa pembeni. Nasema hivi, sisi tunakwenda kuonesha mfano wa tarehe 8 nini kitakuja kutokea pale kwa Mkapa. Yeah.
Yuko Magoma lakini.
Magoma haya atabaki na familia yake, na hayo maneno yake hayo aende akawaambie familia yake hii Yanga ni ya Watanzania, sio yeye. Sasa si unaona nini kinaendelea? Amekaa tu huko anajificha uhamishoni, aje hata mjini kuja kutafuta riski. Umeona yale target zake yalikuwa yanahitaji kwamba watu wamfuate ili wakakaa naye mezani wampe hela. Kwa lipi? Kwa kigezo kipi? Si Yanga inaendeshwa kwa katiba ambazo zimepita. Zimepita kwenye vipengele vyote, BMT wapi, TFF kote imepita. Wewe unaleta mambo yako ya ujanja ujanja bwana. Aende bwana akafungue kilinge bwana cha uganga huko kwao, basi aongope watu, lakini sio kwa Yanga hii.
Bwana, Yanga unaiona ikichukua ubingwa?
Yaani Yanga siioni hapa leo, yani naiona zaidi ya miaka 5 mbeleni. Na hakuna ambaye anaweza kaenda kuleta yani bid na Yanga. Young Africa wako mbali sana.
Na sisi tunakupigia mimi mwenyewe sasa hivi nipo kwa mama, kwa mama.
Wapinzani wenu wanasema kwamba mmesajili wazee pale mbele, timu yenu ina wazee wengi.
Kwa mama.
Wapinzani wetu sisi ambao tunawajua kwa sasa ni Azam FC. Sasa Azam FC hawajawahi kusema neno kama hilo. Hawa wengine wanaosema na wao hao hapana, ila sisi ni Adam na hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na sisi katika ligi hii ambayo tunaenda nao. Labda Azam FC wanaweza wakajaribu na wenyewe pia bado sana.
Jana umemwona Fernandez.
Yule ni mchezaji, na katika wachezaji wao wale ambao makolo, I mean wale Queens FC, katika wachezaji wao kama 9 sio wangapi waliosajili, nimeona jana kuna wachezaji wawili tu ambao labda wanaweza wakaonesha wana kitu, lakini hao wengine wote ndo wale wale tu watu wa kupigwa. Wamepigwa.
Umemkubali nani jana nani na nani?
Huyo ambao ulimsema wewe nani huyo bwana yule nani nini Jialala sijui no Adebola na yeye mchezaji kweli rafiki yangu. Kuna mchezaji mmoja nilisikia eti anaitwa sijui akienda hewani anafanya wa anasema wa.
Refu kama goli.
Tumeona jana hiyo wa, yani zimepigwa kona kama 6 hakuna hata moja aloweka. Kweli una mchezaji wewe, unaamini una mchezaji kweli wewe?
Wanasema wao wameanzisha hili tamasha, nyinyi mnaiga.
Sisi tulianzisha timu ya mpira Tanzania. Sasa sisi na wao wapi wanawaiga? Mwaka 35 Young Africa ndio ilianza. Mwaka 36 wao Queens FC wakaanzisha timu yao ya wanawake ilikuwa inaitwa Queens FC. Umeona ili jina la Sunderland mara baada ya kuja wale wazungu wa Sunderland wakawa wanawapa viatu na jezi, ndio wao wakajiita Sunderland. Kwanza wakawa wakijua huko walipo, wakae kwa kutulia, watulie kama moja. Wao ni Queens FC, sio Simba. Sawa eh? Na mwaka 35 sasa ndo tulianza. Sasa wakisema oh sijui Simba walianza matamasha alafu sisi tunaiga. Hebu nikuulize mtangazaji, kati ya sisi na wao, nao nani walioiga? Sisi 35, wao 36. Nani kaiga? Nani ameiga? Wasijimwambafai kujifana wao wanafanana na sisi. Sisi ni baba zao, tena wawe na adabu. Yaani wao wawe na adabu. Wanapoitaja Yanga wawe na adabu.
Wanasema nyinyi ni vibonde tu.
Sisi ni vibonde. Nenda kwenye statistics kaangalie. Nenda kwenye statistics kaangalie kati ya sisi na wao Queens FC nani vibonde? Kwenye ligi ya ndani, kwenye mafanikio ya vikombe, nenda kaangalie nani vibonde. Hapo ndo utajua haya ni maneno yao tu. Hata wake zetu nyumbani huwa wanatusumbua sana. Ukifuatiliza maneno ya wake zako nyumbani au mke wako nyumbani itakusumbua. Mengine unaachana nao, unafanya kile ambacho kinawezekana. Sio wale tumeachana nao na tumewaacha mbali sana. Na nakuahidi kwa timu ile ambayo niliwaona wale Queens FC mwaka huu, labda waendelee kubebwa na wale watu wao.
Sio mtego ule.
Waendelee kubebwa na wale watu wao, na ninawaambia viongozi wa nyinyi Queens FC pamoja na kamati zenu na wachezaji wenu, tarehe 8 mkaloge sana, lakini mkija mkitaka mpishane na Young Africa kwa beki ile uchochoro, Pacome anapitia huku, bwana Aziz Ki anapitia huku, Duke Abuya anapitia huku, 8
Wanakuambia ubaya ubwela.
8, mimi nakwambia, yani ubaya ubaya huo wanaosema wao ndo watauona hiyo tarehe 8. Tarehe 8 ndo wataona. Na hii kofia unaiona nimevaa, hii imetoka Kilindi. Imetoka Kilindi.
Na iko pia.
Na imekuja kwa kazi maalum ya kuwatengeneza hao Queens FC.
Inaitwaje hiyo kofia?
Hii imetoka Kilindi.
Hiyo kofia inaitwaje?
Na kupigia. Hii imetoka Kilindi. Hii inaitwa kwamba wale ambao wanaojifanya wana ngebe inakwenda kukata ngebe. Yaani mkata ndimu. Yaani hii ndimu ni mkata shombo. Hii kofia ni ndimu mkata shombo.
Kwa hiyo tarehe 8 ni ngapi?
Tarehe 8 ni goli 8. Ni goli 8. Hakuna zaidi. Ni goli 8. Watakula 8. Ila ninachofia sisi malengo yetu tuwapige 8. Ila ninahofia na waomba wenye mamlaka siku ya tarehe 8 half time wafunge mageti. Half time wafunge mageti. Tuna hofu watakimbia. Half time wataweka mpira kwa pani, wataondoka. Tunawaambia kabisa wenye mamlaka, nyinyi jamaa zenu mnajijua wenyewe. Kuna yule mmoja yule ambaye tulimwona kwenye skrini kule Zanzibar, yule bwana alipopaisha ile penati, bwana Idinado alipopaisha penati akaruka na kushangaa, yani kwa hasira. Tunakujua we bwana we, kwa jina Kapuni, ila mwenyewe unajua. Tunaomba half time mfunge mageti, wasije kuweka mpira kwa pani.
Sio wewe ndio utakimbia.
Young Africa. Young Africa hajawahi kukimbia hata siku moja. Wanasema hivi, katikati ya vita usiombe po. Yanga ni baba, Young Africa ni baba.
Kwenye kile kikosi cha Simba mchezaji gani anaweza kuanza Yanga?
Mimi nadhani labda waanze kwenye benchi, sio kwenye first 11, kwa sababu wao wana winga wao yule kafupi kale kwenye spidi nyingi, kile kilichotengeneza penalty ya mchongo jana, kile kinaanza kwenye benchi, kwa sababu kama Triple C anaanza kwenye benchi. Je, yule anaweza akacheza?
Wasema nyinyi mmekusanya vibabu.
Sisi sio vibabu, sisi tuna wazee wa kazi. Sawa bwana?
Sasa wanasema ile msimu uliopita Simba mbovu, alafu mmechukua tena watu kule kule.
Unajua panapokuwa na ndizi nyingi 10, 20, nyingine zinaweza zikawa tayari zimeshaoza, lakini moja mbili unaweza ukapata ziko nzima. Hata samaki wako hivyo hivyo. Umeona bwana? Sasa kinachoendelea ndani ya Yanga, Yanga imedhamiria kuchukua wachezaji wote wale key kwenye baadhi ya timu zozote. Hakuna kitu ambacho kitatuzuia. Kwanza pesa tunayo. Tuna uongozi makini wa bwana Engineer Hersi. Engineer Hersi viva! Viva!
Yule Chama si mlikuwa mnasema namna gani vipi yule?
Ishi Engineer Hersi. Clatous Chota Chama ni mchezaji. Yaani hatujawahi kusema hilo jambo la kusema kwamba yule sio mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji mzuri. Hakuna asiyelijua hilo. Na wenyewe wanajua, na ndio maana walilia sana. Wanajua wa Queens FC, na wanaoivuruga Queens FC ni yule ambao wanamfanya sijui wao wa heshima. Yule ndo anavuruga. Ndio aliosababisha Clatous Chota Chama kuondoka. Aliwahi kusema kwamba kama mnamtaka mumlipe nyinyi. Chama kwani yule kuku, yule si binadamu, anasikia maneno.
Mbona unasema wewe Chama anaanzia benchi?
Yeah, of course kwa timu ya Yanga ilivyo, kwa sababu ni mchezaji mpya na taratibu zetu sisi, mchezaji mpya akija huwa anaanzia benchi alafu anarecover baadaye anaingia kwenye first 11. Ndio ilivyo taratibu yetu. Yes.
Uogopi?
Hiyo ndo slogan ya Young Africa, uogopi. Mbele una Mpumelelo, mbele una Juan Baleke, kulia una Pacome Zuzu, yule Pacome Zuzu, kushoto una Clatous Chota Chama au Max Nzengeli.
Mbona umeogopa sasa wenzako wasimchukue Feitoto kule, umeweka mazingira fulani?
Wenzangu wepi?
Si hawa
Feitoto sisi ni mtoto wetu, ila alipata maneno ya kishawishi kwa watu wakamchukua. Ye mwenyewe alipo anajuta. Yaani alipo Feitoto anajuta hiki kinachoendelea ndani ya Young Africa. Wewe uogopi? Yanga Afrika akampiga mtu goli 4 kule South Africa, uogopi?
wanasema ile Kaizer imechoka ile.
Imechoka eh?
Basi sawa, hao ambao hawajachoka waje tarehe 8, waje kuona shughuli ya bwana Young Africa nini anafanya pale kwa Mkapa.
Sema Aziz Ki kuisha sasa hivi yuko na Mobeto hamna kitu.
Sawa, Aziz Ki sisi yule ni MVP wetu na hawezi kuisha kwa staili hiyo. Na